Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu tena kwenye YouTube chaneli hii ya Showtime Updates. Ambwene Yesaya aka AY ni mmoja kati ya wasanii wa muda mrefu sana wa Bongo Flava tangu enzi zile za East Coast Team, tangu enzi zile za kina King Crazy GK pamoja na wasanii wengine kadha wa kadha, na ameweza kumaintain, ameweza kuwa na consistency, ameweza kusustain kwenye game ya Bongo Flava mpaka hii leo. Ana kazi mpya sasa hivi inaitwa Dan Hela. Ni moja kati ya kazi ambazo zinafanya vizuri sana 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 kwenye audio yake pamoja na video yake pia. Ni mtu mzima sasa hivi kidogo, na ana familia, ana mke tayari na mtoto, na familia yake ama kapo yake yeye pamoja na mke wake zimekuwa ni moja kati ya couples ambazo zinapendeza sana. Alibahatika kupata mwanamke wa Kinyarwanda, of course pia yeye ana asili ya Nyarwanda ya Rwanda, ndio maana labda pengine hata ukijaribu kumtazama utamuona kama anafanana fanana hivi kidogo na Wanyarwanda. Yeye pamoja na AY, msanii mwingine pia wa Bongo Flava wa muda mrefu ambaye alikuwa naye pale East Coast Team aka Hamisi Mwinjuma, wamekuwa marafiki wa muda mrefu sana, wamekuwa partners in crime, wamefanya kazi kwa pamoja na wana crew yao, wana kundi lao la pamoja, wanajiita AY and FA, sawa, na wamekuwa wakifanya kazi nyingi sana pamoja. Wana album moja ya pamoja ambayo waliitoa katikati mwa miaka ya 2000, 2007 kama sikosei, ama 2008, inaitwa Habari Ndio Hiyo, ambayo ilitengeneza hits nyingi sana. Wamepitia milima na mabonde. Leo wote ni wababa wa familia. Mwana FA yeye ana mke tayari na watoto wawili, na pia amekuwa akipendeza sana yeye pamoja na watoto wake. Sawa. Sasa leo ni birthday ya Hamisi Mwinjuma. Leo ni birthday ya FA. Sasa mshikaji wake wa karibu sana AY na yeye pia hakubaki nyuma ama hakuwa nyuma katika kumuish mshikaji wake Mwana FA leo siku yake ya kuzaliwa. Sasa AY ameposti hiyo picha ambayo unaiona hapo, ambayo nimekuwekea, ambayo ni picha ambayo imepostiwa pia na watu wengi sana. Nimeiona Instagram ikitembea sana hiyo, inamuonyesha FA akiwa sehemu moja amazing. Nadhani hii picha ilipigwa nadhani nje ya nchi, kwa sababu mazingira kwa namna ambavyo yanaonekana ile green na nini, inaonekana kabisa kwamba hii labda pengine haikuwa Bongo. Pembeni ya swimming pool hivi kidogo amependeza kweli kweli. Sasa AY kapost hiyo na kuandika hii caption ambayo unaiona hapa. Ameandika "Happy birthday Kaz", akamtag Mwana FA, akaandika baraka na mafanikio tele zizidi kukushukia wewe na familia yako, maana ukipata wewe ni mimi nimepata pia. Akaweka emoji mbili za kushukuru, alafu mwishoni akamalizia kwa kusema tufanye kazi kwanza, masinema baadaye. Akaweka emoji tatu za kucheka. Ni caption ambayo ama ni post ambayo imekuwa na likes 8403 so far pamoja na comments kama 127, na kuna comment hapo ya GDJD. Of course GDJD aliposti alafu AY kamjibu hapo. Sasa katika posti hii ya AY ambacho kimevutia wengi, wala sio posti yenyewe labda pengine, ama sio picha ambayo AY kaichagua kuiposti kwa ajili ya kumuishi mshikaji wake FA happy birthday, kwa sababu of course AY na FA ni washikaji sana, ni marafiki sana sana sana. Hata familia zao zimekuwa karibu sana sana, kwa sababu tayari wao wamekuwa washikaji. Kwa hiyo pia vyote hivyo havikuwa ajabu sana sana katika hiyo posti ambayo AY ameiweka. Nadhani kikubwa ambacho kilivutia watu wengi sana na kucomment pale kwa chini, ukiachana na wale washikaji wengine ama marafiki wengine ambao walikuwa wanajaribu pia kumuishi FA happy birthday kwa sababu leo ni birthday yake, ni ule ujumbe wa mwisho kabisa ambao AY aliuweka katika hiyo caption. Mwishoni kabisa ameandika tupige kazi kwanza, masinema baadaye, akaweka emoji kama tatu hivi za kucheka. Sasa hicho ndicho ambacho kimetengeneza sana mjadala katika zile comments. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiuliza bana, nyinyi mna masinema gani? Mbona ninyi hamna masinema jamani? Mbona ninyi mnafanya kazi na siku zote mmekuwa mkifanya kazi nzuri, na hizo kazi nzuri ndizo ambazo zimewafikisha hapo ambako mmefika leo. Mnapozungumzia masinema mnamaanisha nini? Kwa sababu masinema labda pengine mtu mwingine anaweza kutafsiri labda kama kiki hivi na nini, lakini wasanii ambao wamekuwa wakiongozwa na kiki katika kazi zao ni wasanii ambao wamekuwa wakijulikana na Watanzania wamekuwa wakiwafahamu ama wakiwajua hao wasanii. Sasa kwa nini AY kaamua kumpa ujumbe huo FA? Mimi na wewe sote hatujui wala hatufahamu, lakini nadhani ulikuwa ni ujumbe mzuri tu kwa FA. Big up sana kwa FA, Mwana FA, Mwana Falsafa aka Binamu, na amekuwa na aka nyingi sana sasa hivi.
Sasa hivi anajiita Choir Master, pia tena anajiita Shaban Robert wa enzi hii pamoja na majina mengine mengi. Big up sana kwake kwa sababu leo ni birthday yake na akafikisha miaka 40 kama sikosei, kama sio 40 nadhani 39. Yes, kwa hiyo amekuwa mtu mzima pia na yeye, na amekuwa na familia na bado amekuwa akifanya muziki, bado amekuwa relevant, bado amekuwa mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ama marapa ambao wamesustain kwenye game hii. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii. Acha mtazamo wako ama comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Kama kuna swali lolote liulize, mimi nitalijibu, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates kwa ajili ya story zaidi, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele kwa sababu ni muhimu sana. Hiyo ni bell notification itakufanya upate kiashiria kwenye simu yako ama kwenye laptop yako kukwambia kwamba tayari Showtime Updates tumeshapandisha story nyingine. Lakini kikubwa kingine cha kufanya ni kulike story hii pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Hii ni Showtime Updates.